Sana Crispin, ndugu waandishi habari za wakati huu. Nimefurahi, hatujawahi kuonana kwa wingi namna hii, na hii ni press conference yangu ya kwanza tangu nimeanza jukumu hili. Of course tumekuwa tukikutana huko, lakini ni moja moja kwa pamoja hivi. Hii ndo mara ya kwanza na nimefurahi mmeitikia wito. Hii inaonyesha ni ukubwa wa klabu ya Simba, lakini pia ukubwa wa kile ambacho tunakwenda kukizungumza hii leo. Taarifa yetu ya leo kubwa inahusiana na maandalizi ya mchezo wetu wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo mkubwa barani Afrika, Simba mnyama, Simba Sports Club tukienda kucheza dhidi ya ASEC Mimosas tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2022. Mechi ni saa 10 kamili kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kwa upande wa kiutawala, kwa upande wetu kila kitu kimekamilika, kila kitu kiko on set. Kilichobaki ni majukumu ya mwalimu na vijana wake kuwaandaa vijana wake kiufundi kuelekea kwenye mchezo huo, na hatuna mashaka kwa utaalamu wa kocha wetu Pablo Franco Martin, msaidizi wake Selemani Matola, tunaamini kabisa watawaandaa vijana kikamilifu kuelekea kwenye mchezo huo. Ni mchezo mkubwa kwa Simba, ni mchezo mkubwa kwa taifa na ni mchezo mkubwa Afrika. Kwa hiyo tunaamini kabisa tunakwenda kuyafanya yale ambayo Simba huwa tunayafanya kwenye michuano ya kimataifa. Wageni wetu ASEC Mimosas wanatarajiwa kuwasili leo, na muda huu ambao nazungumza na nyinyi sina shaka tayari wameshawasili uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo watafika na wataendelea na ratiba zao kama kawaida, lakini officials wote wa mechi kwa maana ya general coordinator, waamuzi pamoja na match commissioners tunatarajia kuwapokea leo jioni kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo huo. Siku ya Jumamosi kutakuwa na mkutano wa waandishi wa habari na makocha timu zote mbili, ambapo hapo sasa, ndugu zangu waandishi wa habari, mtapata fursa ya kuzungumza na walimu wawaeleze kitaalam wamejiandaaje kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini la umuhimu kabisa ni kwamba tiketi tumeshaanza kuuza tangu siku ya Jumatatu, na kwa upekee kabisa tumeweka vituo vingi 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 kuwahi kutokea. Lengo ni kumfanya kila mwana Simba apate fursa ya kununua tiketi kwa urahisi. Mashabiki wa Simba tunawatreat in a VIP situation. Kwa hiyo tumewekea vituo vingi ili kuepusha foleni, kuepushia msongamano. Kila pembe ya Dar es Salaam, kila eneo la Dar es Salaam tumeweka tiketi. Huna haja ya kutoka Mbagala Maji Matitu kuja Kariakoo kununua tiketi, labda kama umependa, lakini Mbagala huko huko tumeweka kituo. Huna haja ya kutoka Tegeta kuja Mwenge kununua tiketi, huko huko tumeweka kituo. Na kwa wale ambao wako mikoani ama nje ya nchi wanahitaji kununua tiketi, pia online tiketi zinapatikana. Na wale wa VVIP ama Platinum pia tiketi zao zipo kwa 150,000. Namba zipo kwa wale ambao wanahitaji kununua, na ukinunua tiketi ya VVIP kwa maana ya Platinum unapata VVIP treatment. Kuna kifurushi maalum kutoka Simba Sports, usafiri kutoka Hyatt Regency, Hyatt Hotel hapa tulipo mpaka uwanja wa Benjamin Mkapa kukiwa na escort ya polisi. Ni mawaziri tu na marais ndio waga wanapataga hizo treatment, lakini kwa Simba pia mashabiki wetu wa Platinum tunawapa hiyo treatment, tunawathamini, tunawapenda na tunawajali. Lakini la kiupekee kabisa, jana rais wa heshima wa klabu ya Simba ndugu Mohamed Dewji alitembelea kambi ya timu kule Mbweni, akazungumza na wachezaji, mengi amezungumza nayo, na kubwa kabisa ni kuwakumbusha wajibu wao. Amewaambia kwamba kwa miaka miwili tumecheza robo finali, this time around tunahitaji kwenda mbele zaidi, na hiyo ndio sifa ya klabu ya Simba. Mwaka huu ukifanya mbili, mwaka unaokuja unapaswa kufanya tatu kwenda mbele, tusiishie pale pale. Kwa hiyo amewakumbusha hayo, na baada ya kuzungumza na wachezaji pamoja na benchi la ufundi akatoa zawadi kwa mashabiki wa Simba. Zawadi yenyewe ni punguzo la tiketi kutoka shilingi 5,000 mpaka shilingi 3,000. Tumeruhusiwa kuingiza mashabiki 35,000 na CAF. Kwa hiyo zipo tiketi za mzunguko ambazo awali zilikuwa ni shilingi 5,000. Kwa mapenzi ya Mohamed Dewji kwa Simba, Kwa mapenzi ya Mohamed Dewji kwa mashabiki wa Simba, na alisema wazi kwamba hakuna Simba bila mashabiki. Kwa hiyo ameamua kuwapunguzia tiketi kwa mapenzi yake na itakuwa ni shilingi 3,000. Na tangu jana badiliko la bei likaanza rasmi kufanya kazi. Lakini kuna wale ambao tayari wameshanunua tiketi za shilingi 5,000. Kwanza tunawapongeza kwa kununua tiketi mapema, na hiyo ndo sifa ya wanasimba. Pap, mchakato ukianza lazima uingie front kwa ajili ya klabu yako. Tunawapongeza kwa kununua tiketi mapema na tunawataka radhi kwa hilo gap ambalo limetengenezeka. Tunaamini kabisa walinunua tiketi mapema kwa maslahi na kwa mapenzi ya klabu yao. Kwa hiyo sidhani kama wanaweza wakanungunika kwamba oh, sisi tumenunua mapema alafu wenzetu wamepunguziwa. Hapana, ni zawadi imetolewa kwa rais wetu heshima. Kwa hiyo tunawaomba mashabiki wetu walipokee hilo na maisha mengine yaendelee. Cha msingi na kikubwa ni kwamba tunapaswa kuja kwa wingi siku hiyo, kuja kuandika historia siku hiyo. Tumeruhusiwa mashabiki 35,000, singekewa wala si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu CAF wanapenda mashabiki wa Simba, wanapenda morali yao, wanapenda amsha amsha yao. Ndio maana wanatupa nafasi hii ya mashabiki wa Simba kwenda kujidai na klabu yao. Kwa hiyo niseme tu kwamba tukutane Benjamin Mkapa saa 10 kamili siku ya Jumapili. Hakuna shughuli nyingi. Ukiamka zako asubuhi, unapiga mswaki, unaenda kanisani, ukirudi unavaa jezi yako. Na ni muhimu pia kuzingatia hili. Usije tu kinamna namna, gonga jezi yako, njoo tushangilie Simba yetu. Hayo ni kwa upande wangu ambayo alikuwa anahusu hasa eneo la mashabiki. Lakini kwa sasa nimkaribishe mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, CEO, the only CEO Tanzania, Barbara Gonzalez, na yeye atuambie ushiriki wa Simba kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Asante kwanza waandishi wa habari kwa sababu mmejumuika kwa wingi. Unajua umuhimu na uzito wa mechi yetu. Hivi karibuni nimerudi kutoka Cameroon, na nilivyokuwa kule na viongozi wa CAF tunaongelea Super League, nimegundua kwamba Simba ni dudu kubwa mno. Simba inapoongeleka kule nje ni kimataifa zaidi. Simba inapoheshimika kule nje ni kubwa kuliko vilabu vingine. Tunapewa heshima ya kipekee, tunaalikwa kwenye vikao maalum, tunakuwa na treatment ya kipekee kwa sababu najua umuhimu sio tu wa klabu ya Simba, umuhimu wa washabiki wa Simba. Director wa competitions, ningependa kutoa ufafanuzi, alikuwa ananionyesha takwimu za washabiki kuingia uwanjani kwenye mashindano ya CAF, Interclub competitions in the past 5 years. Simba's number 1 Afrika nzima. Leo hii paka wanaanza kutaja media officer wetu, vijana wetu. Wanasema huyu kijana amepost hivi, amefanya hivi. Wanafuatilia paka wafanyakazi wetu. Wanafanya kazi gani, profile yao. Hivi karibuni ulimtangaza msemaji. Ndio unajua ukubwa wa Simba. Vilabu vyote wanatufuatilia. Vilabu vingi walikuwa naomba understudy kwa sababu wanaona kuna jambo linafanyika hapa Tanzania. La Simba kila mwaka inaongeza thamani, sio kifedha tu, the social currency ya hii brand inaongezeka. Tunapoelekea mechi ya Jumapili, tuna jambo ndogo na kubwa leo ya kuzindua. Mwaka jana tulikuwa na mazungumzo na mwenyekiti wa bodi ya watalii Mheshimiwa Jaji Mihayo, Thomas Mihayo, pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Utalii Dr. Damas Ndumbaro. Vipi Simba tunaweza kusaidia taifa letu? Vipi Simba tunaweza kuwakilisha taifa letu vyema? Tunaenda kwenye mashindano ya kimataifa, na bahati nzuri au mbaya, msimu huu utaona kuna watu wengi wanaweza kuangalia mechi kupitia channel tofauti. Kuna partner wetu Azam TV, kuna makampuni mbalimbali, sio tu hapa Tanzania, nchi mbalimbali. Hivi karibuni nimeona MultiChoice wamesign na CAF. Nimeona juzi kulikuwa na press conference ya StarTimes, kwa sababu kila mtu anafuatilia hizi mechi. Na kulingana na ukubwa wa viewership ya CAF Confederation Cup, mashindano yote ya CAF, tuliona ni vyema kama klabu ya nyumbani Tupeperushe bendera ya nchi yetu kwa namna nyingine. Tuendeleze kile ambacho tulianza msimu uliopita. Ningependa nimkaribishe mwenyekiti wa bodi ya utalii Mr. Thomas, Judge Thomas Mihayo, atoe ufafanuzi as to why leo Simba tuko pamoja na umuhimu wa mechi ya Jumapili, na leo tutatoa salamu kidogo ya bodi ya utalii na kitu ambacho tutaanza kuzindua. Karibu Mheshimiwa Jaji.
Asante sana. Asante sana Gonzales, mtendaji mkuu
Yeah.
wa Simba Sports Club. Ndugu zangu, mimi hapa niko sio kama mshabiki wa Simba Sports Club, japokuwa ni mshabiki na ni mwanachama, lakini niko hapa kama mwenyekiti wa bodi ya utalii. Bodi ya utalii ndiyo chombo pekee ambacho taifa hili limekikabidhi kutangaza utalii wa Tanzania. Kwa hiyo swala lolote ambalo tunaona lina maslahi kwetu katika mambo ya utalii, lazima tulishabikie, lazima tuliunge mkono, lazima tuipende. Michezo kama ambavyo kila mmoja wenu anafahamu ni sehemu mojawapo ambayo inakuza sana utalii. Kwa vigezo tu, kama mtakumbuka mwaka jana tulifanya mimi na waziri jambo ambalo watu walishangaa. Wanatufahamu Waziri Ndumbaro ni mwanachama wa Simba Sports Club, mimi ni mwanachama, nilisimamia mchakato wa kuleta mabadiliko Simba, lakini tulivaa nguo ambazo watu wengi walishangaa, na kuna mmoja akaniletea message ya kwamba unataka kunipa pressure kwa sababu tulivaa nguo za Young Africans. Lakini tulivaa hivyo kwa sababu ya maslahi mapana ya taifa, kwamba walikuwa ni mabalozi wetu katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo Simba Sports Club sasa hivi ni mabalozi wetu katika mashindano ya kimataifa. Wanatangaza taifa lao, taifa la Tanzania, hasa katika kutumia jezi wanapoandika Visit Tanzania. Imekuwa na maslahi mapana na makubwa sana kwa upande wa utalii wa Tanzania. Kwanza, utalii wa ndani. Tumekuwa tukihangaika huko nyuma sana utalii wa ndani. Wa Tanzania wengi walikuwa wanafikiri huko nyuma kwamba utalii ni kwa wazungu peke yao. Lakini baada ya kuweka nguvu sana kutangaza utalii wa ndani na kutumia michezo, Visit Tanzania, wananchi wanaanza kuhamasika. Kwa locals tu wa Tanzania wenyewe wameanza kuhamasika sana. Na kwa mara ya kwanza mimi nimekuwa board chair wa TTB kwa miaka 6 sasa, karibu namaliza muda wangu, lakini ni kwa wakati wa pekee, wakati wa Christmas hoteli zote Kilimanjaro, Ngorongoro, Tarangire zilikuwa zimejaa na 90% walikuwa ni Watanzania. Wamehamasishwa na nani? Mpira. Mpira umecheza sana kuhamasisha watu kama kwamba hawa vijana wetu wanatangaza taifa letu, sisi kwa nini tusiende pamoja? Kwa hiyo imetupa hamasa kubwa sana. Halafu kwa wageni ambao wanatoka Afrika, tumeona ongezeko la watalii kutoka Afrika kufuatana na kama alivyosema mtendaji mkuu kwamba sisi hapa kwa sababu tunaona, si tunao pamoja hapa, tunaona hujui umuhimu ukubwa wa kitu mpaka pengine utakapokuwa mbali nacho. Ukiwa nacho huwezi ukajua. Wale watu wa nje wanavyoiona Simba, na kwa kawaida unapoona kitu unachokipenda utapenda kwa mambo ambayo kile kitu kinafanya. Na watu sasa wanatembelea Tanzania kwa wingi. Tutakapotoa takwimu zetu, tuna hakika tutakapotoa takwimu zetu za mwaka huu wa mwaka huu 2021, I mean 21 22, tutajua tumeanza kuona mabadiliko makubwa, lakini ni kwa sababu watu wanakuja kuiona hii Simba ni nini, hii Simba ni timu gani, hii Simba ikoje, hii Simba ni nini, kwa nini tusikopi mambo yao?
na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mimi niko hapa. Kwa hiyo jamani, ndugu wanahabari, mimi sijawahi kuona mkusanyiko wa vipaza sauti vingi namna hii toka nimezaliwa. Kwa hiyo niwaombe, pamoja na yote ambayo tunaenda kuyafanya, pamoja na kushangilia timu yenu, vile vile mpende nchi yenu, mtembelee vivutio tulivyo navyo, muone maajabu ya Tanzania ambayo wengi wenu hamyajui. Wengi wenu hampendi sijui, au mnakuwa sijui, lakini nawaomba sana mtembelee muone vivutio vyetu. Lakini kikubwa cha yote, unapovaa jezi ya timu yako ambayo imeandikwa Visit Tanzania, maana yake ni kwamba unatangaza utalii wa Tanzania. Mimi sasa niko tayari kwa ambalo wameniitia kuja kulifanya, lakini kwa maslahi ya utalii wa Tanzania na waalika, jamani, mambo ya utalii ni mambo mtambuka, ni mambo ambayo yanatuletea fedha za kigeni, lakini kwa Watanzania wenyewe ni mambo ambayo yanatuletea fedha nyingi za kutosha. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa, ningependa tuoneshe jezi mpya, tusimame na logo mpya ya Visit Tanzania. Na logo hii tumekaa na Mheshimiwa Waziri, tumekaa na wataalamu wa utalii kuangalia vitu vyote ambao Tanzania tunajulikana. Mambo ya bahari, Serengeti, Kilimanjaro, vyote vipo muda. Tuoneshe ile nyeupe pia tuwaone.
Maradhi nyingine tena.
Na ya mwisho. Na zote kuanzia kesho zitapatikana kwenye duka ya Vunja Bei pamoja na duka ya Sandaland. Na utaona vijana wetu Jumapili watakuwa wanavaa jezi yao mpya ya Visit Tanzania, na tuna mechi 6 kwenye group stage na zote tutakuwa tunavaa jezi ya Visit Tanzania. Tungependa washabiki wetu, wanachama wetu, wapenzi wetu, Jumapili tunataka kuona kila mtu amevaa jezi ya Visit Tanzania.
Sio ungeshika moja, jaji ungeshika moja.
Aha. Na wewe unashika moja.
Hata wanahabari mnaruhusiwa kumiliki jezi nzuri. Sio
Maliza jukumu letu kama
jamani, kama kutakuwa kuna maswali, lakini maswali yajikite zaidi kwenye ushiriki wa Simba kwenye michuano ya CAF, kwenye ushiriki wa Simba kwenye mchezo wa Jumapili. Kama una jingine lolote, basi jilitunze, tutakutana kwenye platform nyingine, lakini platform ya leo ni Simba versus Confederation Cup. Karibuni. Karibu bwana.
Tumeona kwenye michuano
Useme swali lako linaenda kwa nani? Tuko wengi hapa.
ni Simba yote yote anaweza akajibu hapo kwa sababu wote ni Simba. Michuano ya kimataifa, michezo iliyopita tuliizoea Simba kuelekea kila mchezo wa kimataifa mlikuwa mnakuja na kauli mbiu kwa ajili ya mashabiki. Kuelekea mechi hii naona mko kimya, hamna kauli mbiu au mmevunja utaratibu huo?
Sawa. Swali jingine, Juma?
Visit Tanzania ya msimu uliopita kwamba imeinufaishaje sekta ya utalii kwa
Maswali mazuri, asante sana. Swali la kwanza, kama nilivyosema, kitakwimu tunaona watalii kutoka Afrika wanaongezeka, na kama nilivyosema hata watalii wa ndani, ambapo tunajua kwamba kampeni ya Visit Tanzania ilikuwa inawahusu hata wa ndani, japokuwa wako Tanzania. Visit Tanzania maana yake ni kwamba uende kwenye mbuga, sio Visit Tanzania kuja kujifungia kwenye hoteli, uende kwenye mbuga, uende kwenye vivutio vyetu. Hata wa ndani wameongezeka. Nimetoa takwimu ya kwamba kwa mara ya kwanza hatujawahi kuona wakati wa Christmas. Nilisema mimi nimekuwa mwenyekiti kwa miaka 6 TTB. Hatujaona wakati wa Christmas hoteli zote zimejaa, Serengeti, Ngorongoro, Tarangire, Mikumi zote zimejaa.
Na 90% nilisema ni Watanzania, jambo ambalo ni kwamba wamehamasika sana. Takwimu za kimataifa ikihusisha pamoja na takwimu kutoka sehemu zingine za Afrika huwa zinatoka kwenye mwaka wa fedha. Sasa mwaka wa fedha wa 20 wa 21 2 tutazipata baada ya mwezi Juni. Sasa tukizipata, tukitoa takwimu zitakuwa zinaanzia mwaka wa 1920 21, jambo ambalo haitakuwa sahihi. Wewe umeulizia, je, toka tumeanza utalii wa michezo hasa kwa kutumia vilabu vyetu vinavyoenda kuiwakilisha Tanzania kwa kuvaa jezi zetu tumeongezeka? Ndio nakupa jibu hilo. La pili ni la mazungumzo kati ya Simba Sports Club na TTB. Wakati utakapofika, utakapoiva, utapata majibu. Asante sana.
Kwa maana kwamba kuna kitu kipo mtatuambia muda ukifika.
Mtu ukifika mtakwambia, mtaona tu, kwa sababu vitu vyote juu ya meza. Kwa sababu umesema swali lako, umesema kwamba ile swali la umeulizaje ile swali, hebu rudia.
Yaani ilikuwa msimu wa kwanza ulikuwa bure. Safari hii vipi? Kama watu wanaongezeka, naona mna wao vipi?
Mwaka jana Simba Sports Club iliona itoe zawadi kwa Watanzania kwa kutangaza bila kulipwa fedha. Kuna uwezekano wakasema tutatoa kwa miaka 2 au 3 au 4 kufuatana wao watakavyoona ya kwamba inafaa. Na kama nilivyosema, mambo ya mazungumzo tutazungumza, basi tuendelee kufanya. Kwamba hatungekuwa tunaona faida, hatungefanya mwaka jana halafu tukafanya na mwaka huu. Asante sana.
Asante.
Asante. Slogan.
Slogan. Labda ningejibu la Nasibu kuhusu malengo ya klabu kwenye mashindano ya kimataifa.
Okay.
Ni kweli tulitaka kufika quarter finals ya CAF Champions League na kutolewa ilikuwa kidogo, but Mwenyezi Mungu alitupa njia nyingine ya kwenye Confederation Finals. Tumemwambia mwalimu alipofika tunataka kuingia kwenye semi-finals. That is the minimum. Minimum. So sisi tunasubiri, najua mwalimu amejipanga. Unaona benchi la ufundi wanahangaika sana na analysis, tunapata wachambuzi na watu wa nje wanatusaidia kwa sababu wanajua muhimu. Malengo ya club yako pale pale. Number 1, ubingwa. Number 2, FA Cup. Number 3, semi-finals of Confederation Cup. Ndo target zetu. Msimu bado inaendelea, nadhani imechangamka kidogo, tutasubiri. Na Confederation Cup tunaanza. Tulifanya mechi yetu ya mwanzo mwezi wa 12 na saizi tumeingia kwenye group stage. So tusubiri mechi ya Jumapili na kwenda mbele. Mechi itakuwa ngumu, but mimi naamini timu yetu ni nzuri, timu yetu ni bora, sio tu Tanzania. Naona tuko kwenye high level in Africa na tuna nafasi kubwa hata kupata kombe, but target ni semi-final. Asante Nasibu kwa swali.
Kuhusiana na slogan, msimu huu wakati tunaanza kwenye Simba Day, tulikuja na slogan ya One Team One Dream. Tunaifanya hii ni slogan ya msimu na itakuwa ni formula yetu tunapoanza msimu, ambao tunapofungua msimu, kwa maana kwenye Simba Day tuna come up na slogan ambayo tunakuwa tunaitumia kwa msimu mzima. Kwa hiyo tunatumia One Team One Dream, lakini kwa kipekee kabisa tumeamua kuihuisha, kuikumbusha. Unajua kuna kizazi kipya cha mashabiki wa mpira wa miguu, wanashabikia lakini pengine hawafahamu moto wa klabu. Kwa hiyo msimu huu pamoja na kuwa na One Team One Dream, lakini kuelekea kwenye mechi hii tunasema nguvu moja. Kwa hiyo ndio kauli mbiu yetu ambayo tunaingia nayo kwenye mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo kila mwana Simba wakati ananunua tiketi afahamu kabisa Simba nguvu moja. Ratiba, wapinzani wetu wanakuja leo, watafanya wapi mazoezi na nini? Hilo si muhimu sana kwetu kwa sababu sheria zimebadilika siku hizi za CAF. Mtu ama mgeni anaingia kwenye nchi, kila kitu anajifanyia mwenyewe, Lakini tunachofahamu ni kwamba siku moja kabla ya mchezo, kwa maana ya Jumamosi saa 10 kamili watafanya mazoezi katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini asubuhi yake kutakuwa na mkutano kati ya makocha wa ASEC Mimosas dhidi ya pamoja na makocha wa Simba Sports Club. Natumai yamekwisha yote, eh? Yes. Tumemaliza ndugu zangu waandishi wa habari, tunashukuru kwa ujio wenu, asanteni sana kwa sapoti yenu. Tuendelee kuungana pamoja, nguvu moja.
Nguvu moja. Asante Ahmed.